So yes, ladies and gentlemen, kuna swali hapa imeulizwa, nikaulizwa ya kwamba je, ile system ya kuangaliliwa vitu vipya ambavyo utavibeba pale airport bado ipo ama iliisha? Yani mtu akuwa anauliza ya kwamba ama yaniuliza ama yataka ajue, je, kama warudi zako Kenya ukishafika pale International Airport ya Mombasa, either Mombasa ama Nairobi, je, that is Moi International Airport ama Jomo Kenyatta International Airport ambayo iko Nairobi. Je, ukishafika pale airport vile vitu vipya ambavyo utakuwa ushavibeba kwenye bag zako, bado ipo ile sheria ya kwamba vitaangaliwa ili viangaliwe bei yake, uchajiwe tax, yani ulipishwe pesa ya tax ya ushuru, ama hiyo system iliisha? To answer this question let me be very simple. Acha nikuwe mwepesi, yani nikuwe wazi wa kusema kwamba hii system si geni wala si system ambayo imeanza juzi. Ni system ambayo ilianza toka kitambo sana, long time, na maybe it has been there before. Ni kitu ambayo ilikuwa hapo muda mrefu sana, na kwa sababu Kenya ni nchi ambayo inaendeshwa kupitia ushuru wa zile pesa ambazo wananchi wanatoa, ushuru wa zile pesa ambazo sisi tunatoa, ndio Kenya inaendeshwa kupitia hizo pesa. Sasa ni nchi ambayo imetegemea ushuru. Let me be clear, yani ni kuwe mwepesi wa kusema kwamba ni nchi ambayo imetegemea ushuru, na kwa sababu ni nchi ambayo imetegemea ushuru, hiyo kitu iko since then. Sema hii juzi mpaka tukawa tunamwingilia Zakayo, yani President Ruto, tukawa tunamwingilia ni kwa sababu yeye alikuwa ameemphasize na yeye alikuwa ameitilia mkazo na yeye akaiwekea mpaka sheria ya kwamba vile vitu tutakavyovibeba haijalishi viwe vipya, haijalishi viwe vya zamani, so far ni vitu ambavyo gharama yake vikichanganywa pamoja, ikiwa calculated ile gharama yake inafika pesa kadhaa wa kadhaa, basi utalipia ushuru kulingana na ile pesa ambayo itakuwa imekuwa calculated kwa vile vitu. Sema sahihi, kwa sababu ya kuingiliwa sana, kwa sababu ya kuwa compressed ile kila mtu anaongelea anasema that's not right, hiyo si kitu sawasawa, mtafanya mpaka wateja ambao ni watu wanakuja zuru Kenya wasikuje, that is wa tourist wazungu mostly watafanywa wasikuje kwa wingi, kwa sababu walikuwa wanakuwa embarrassed. Most of them walikuwa wanakuja pale, bag zao zinafunguliwa, zinachakurwa, na ukiangalia huyu ni mtu ambaye amepitia airport, ndio maana akaja pale, kumaanisha kule alikotoka ile bagi lake pia limechakurwa, naye hajabeba silaha yoyote ambayo inaweza kufanya wewe mtu wa pale KRA amzuie asipite, lakini kwa sababu wanatafuta kitu ambacho kitamfanya alipe ushuru, basi bagi lake litaenda chakurwa. So what's happened, kitu gani kita happen kupitia mimi ama kitu gani kita happen cha mimi na wewe ni what is going to happen? This is going to happen once ukishafika airport. Once ukishafika airport na mzigo wako ule ambao utakuwa ushaubeba, umetoka nchi gani, nchi gani ile kaliwali, so far ushafika pale airport, kitu ambacho we can advise each other kwa sahihi, kuna vitu ambavyo unafaa sahihi before hata usafiri, hata before usafiri, during your packaging, ile time unapack vitu vyako kwa bag, make sure all the electronics, nikisema all namaanisha vitu vyote electronics ambavyo ni mpya ambavyo umevinunua kwa ile nchi ambayo uko, chochote kile ambacho ni kipya, either ni simu, either ni pasi, kitu chochote kipya, tablet, name them all, kitu ya kuchania mashine, sijui all electronics which are new, vitu vyovyote vile vipya, unbox, tole, fungua ile box ile, fungua ile box, usiliache likawa na ile kitu. Kama ni simu itoe kwa box, not unless ni moja ama ni mbili, unaweza ukaenda nazo kwa box, lakini kama ni more than two zitoe kwa box, fungua, eka ile simu ikiwa mpya. Ikiwezekana kama una handbag yako, kama ni msichana, eka kwa handbag, fungua, eka kwa handbag. Ukiulizwa at least unaweza sema hii ni simu yangu nyingine ya pili ambayo natumia. Kama wewe ni mwanaume pia unaweza ukaweka kwa, unahitaji hiyo bag ambayo wanaume wanashika kwa mkono hiyo, yeah, ama ukikata back bag yako ukaweka hiyo simu huko, lakini usiweke simu kwa ndani ya bag ikiwa iko ndani ya box, itajulikana ni mpya na itakuwa calculated. Kama kutakuwa na vitu vingine pale vipi ambavyo utakuwa umevibeba na vitakuwa bado viko kwenye box, vinaonyesha kabisa ya kwamba hivi ni vitu ambavyo vimenunuliwa ni vipya, kitu kama pasi, kitu kama redio, TV umebeba hizo cargo zote. And let me tell you that most of those guys ambao ni wageni sana sana, nasema kwa wale ambao wamesafiri Qatar, those men, wajua wengi wanababaika ile kununua ma TV, ma TV sana sana masubwoofer, most of them wanapenda sana kununua ili waende navyo mtaani. What I can tell you ni that We are wasting our time. We are wasting our time kwa sababu gani? We are wasting our time and resources na zile pesa ambazo tungenunulia hata mtaani. Mtaani the same quality ambayo unainunua hapa ni the same pia utaipata kule mtaani. Tofauti ya bei inaweza kuwa mamia peke yake, si maelfu, ni mamia pekee. Sasa mbona upate hiyo ghadhabu ya kubeba na mizigo kuna huku mara kilo zizidi, ufike hapo tuambie upunguze, uache nguo pale nini na nini, ufike kule uambiwe hii lazima uilipie TV, ulipe 1,000 2,000 na wale watu wa pale nini. Just go buy it in Kenya, buy it online. Nunua hizo vitu online Kenya utanunua na utapata quality nyingine smart sana. Yeah, hata kama haitafanana na hii hapa, lakini ile quality ambayo utaipata kule pia haitakuwa mbovu, na ndio utakuwa umesave certain amount pia zako. So tuendelee na hii story yetu, ama huyu mtoto ambaye alikuwa ameuliza, tujaribu kumsaidia sote kwa pamoja, na ukiona kuna kitu ambacho wewe unaweza ukasaidia pia, maybe I might be wrong, drop your comment there, atakuja atasoma at least, naye pia ajifunze na wengine wajifunze, ama wewe na mimi tujifunze kupitia zile comment ambazo utakuwa umeziweka. So kile kitu ambacho chengine ambacho tunafaa kuzingatia once ushafika airport, nguo pia, nguo zina tags. Kama nguo ni mpya, ng'oa hizo tags. Ile nguo kama ni mpya, kuna zile tag yake imewekwa sana sana, uwekwa hapa, ng'oa ng'oa hizo tags zote. Ni wasichana ambao mmevaa hizo nguo, ng'oa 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 zile nguo zionekane ni nguo ambazo zilikuwa zinatumika. So ukifika pale kuna machine, there's nothing you can hide. Hakuna kitu chochote unaweza ukaficha airport, hakuna. Ukiona umepita airport ya Saudi Arabia na labda umebeba electronics, au umepita airport ya Dubai, ya Doha kwa sababu umebeba electronics, usikuwe na raha ukasema Kenya nitaenda pita. Get to know that hapa Qatar, Saudi Arabia, these are countries ambazo ni tax free. They don't depend on ushuru ambao utachukua pale airport atupita na electronic kwa kusumbua, hata kusumbua hata ukabeba nini, not unless ubebe kitu ambacho kitakuwa threatening kwa watu wengine, ma passengers wengine kwa ndege, kitu kama kisu, bunduki, kitu needle hivyo, watakuambia acha. Lakini hata ubebe redio, ubebe TV, ubebe sijui nini, subwoofer, ubebe masimu 10, ubebe sijui nini, hata kusumbua. Not unless ubebe pia pesa zao. Ukibeba pesa zao, pesa zao ukizibeba kwa wingi, hata ubeba kama 10,000 kama 10, 20,000 Saudi rial ama Qatar rial, unashikanisha hivi kwenda nazo, watakupokonya pia. Watafuatilia waone wewe uliingia ile nchi, uliingia muda gani na mshahara gani unalipwa kwa ile nchi na ulituma pesa kwa muda gani Kenya ama kule nchi ambayo unaenda, alafu angalia na ile pesa ambayo uko nayo pale. Je, huyu wana deserve kukuwa na hizi pesa mkononi ama hizi pesa aliiba ama alipata wapi hizi pesa? They'll check, na wakishapata kwamba umeziiba hautasafiri my friend, na wakipata kwamba una deserve kushika hizo pesa watakuachia pesa zako uende nazo mwenyewe, hawatakusumbua pia. But things with electronics sijui nini na nini, they won't care. So ukishapita, ukishafika pale Kenya my friend, kitu ambacho utaangalia ile machine ina detect hizo electronics, anything ambayo iko pale ndani ina detect, inaonyesha vizuri. So wale wakiona electronic yote tu hivi, macho wanatoka hivyo, wanajua hapa ndo kuna pesa, watakwambia fungua, wataidunga hata kama ni X, wakwambia fungua. Ukishafungua hivi, labda ni electronics mbili ama moja, watakuuliza tu hii ulinunua ngapi? Waambie nilinunua almost 4 5 months back na nilitumia tayari, hii si mpya. Au mwambie hii nilipewa zawadi na madamu wangu ama nilipewa zawadi na rafiki yangu, hatakufanya kitu kama si mpya. But ukianza kuambia sijui hai nilinunua jana hii lakini ni pesa kadhaa kadhaa, watakuonyesha calculator iko pale, watachukua ta ta ta, watakwambia hii tax yake ni 400 and you have to pay it. If you won't pay it, watakwambia uiache pale ukatafute pesa urudi. So it's better zile vitu ambazo unaona kabisa umenunua ambazo zitakupa pressure zi unbox, na kama haujanunua sasa una plan kununua, usinunue kwa sababu ziko pia mtaani, hata kama hutapata the same quality. Lakini mi nasema kama wasafiri, yani that time ambao wewe ni msafiri wasafiri, ni vizuri ukiwa roho yako iko clean, uko vizuri, hauna tashwishi yoyote, hauna uoga, wajua watoka pale kwa nyumba uenda zako airport, wajua mimi naenda naenda, lakini si ile waenda, lakini uko na ile nusu ile ati ati ile naenda, sijui nitaregeshwa ama sijui itakuwaje, sijui vitu nitapokonywa, sijui utakonda kwa siku moja my friend. Afadhali tu uamue pap pap, uenda zako uenda zako. So nafikiri swali nimejibu vizuri kwa ufasaha sana zaidi, and it is what it is guys. This is KG Chipande, please make it subscribe, like and share the video, sio?